Aisee, kutimiza ahadi ni venye ungefaa tu kunipatia like ama comment ukaandika kwa comment section hapo, itakuwa nzuri sana. Na hii ni sehemu ya 28 msikilizaji, karibu sana. Hatimaye bwana, tunaendelea na ahadi inatimizwa. Tulipoishia bado tupo baharini kwenye International Water. Naamini ushaingia Google na ukaandika International Water na umeona hapo sasa ina maana gani. Ndiko kina Hamza walioko sasa huko. Na Hamza baada ya kufanya maajabu yake, watu walibaki kushangaa tu. Tena hawakuelewa kwa sababu wanajeshi wa kitengo cha Malibu walikuwa wakijaribu kumlinda Hamza, lakini matokeo yake Hamza ndio anayewaadhibu. Kubwa zaidi ni kwamba msisimko ambao Hamza alikuwa anautoa ulifanya kila mmoja kujihisi mapigo yake ya moyo yakisimama. Kwa hiyo ni kipi ambacho kiliendelea huko kwenye International Water? Na hii sehemu ya 28 inatusogeza mbele zaidi. Sasa ilikuwa ni ngumu sana kujua kama Hamza msisimko wake ulikuwa ukisababishwa na nguvu za kichawi au nishati za mbingu na ardhi. Msikilizaji, kumbuka naitwa Lucas Lumbasi. Lakini kitu kimoja ambacho ni uhakika, msisimko aliokuwa akitoa ulifanya watu watetemeke bila ya kujijua. Sasa Hamza akasema, nishamuondoa msumbufu tayari. Kama mnataka ni heri mkajimaliza wenyewe kuliko kunisumbua, maana itakuwa afadhali kwenu. Aliongea Hamza akipiga hatua kumsogelea mzee Mtui. Kumbuka kuna mtu alitupiwa baharini. Sasa wanajeshi wale wa Kiharamia bwana walipewa oda ya kumfyatulia Hamza risasi, na ilichukua sekunde tu kukoki bunduki zao. Basi Captain Kenny alitoa ruhusa kwa jeshi lote akitamka fire. Basi jeshi lilianza kushambulia na kusababisha eneo lote kujaa harufu ya milipuko. Lakini sasa ilikuwa ni kama kawaida yake Hamza. Walichokuwa akilenga na bunduki zao ni udanganyifu wa macho, na Hamza alikuwa ameshapotea muda mrefu sana, na ila anakuja kujitokeza alikuwa nyuma ya The Loner au Mzee Tui. Hey jamani, mnamshambulia nani? Aliongea Hamza. Sasa kitendo cha sauti yake kugusa ngoma za masikio ya wale waharamia waliweza kujihisi ni kama wanasikia mnong'onezo wa jini. Sasa Mzee Tui la Nazi au The Loner alijikuta akishtuka na kugeuka nyuma kwa utashi wa kutaka kujilinda kwa uwezo wake wote wa nishati za mbingu na ardhi. Na alimrushia ngumi nzito, lakini upande wa Hamza hakuikwepa, bali aliudaka mkono wake eneo la katikati na kisha aliuzungusha kwa nguvu, na kilichoweza kusikika ni mifupa ya mkono katika. Yalikuwa ni maumivu yaliyochanganyikana na mshangao wa kutokuamini kwa nini uwezo wake wa nishati za mbingu na ardhi ulikuwa dhaifu sana mbele ya Hamza, ili hali adui yake alikuwa hana lolote, yani hana hata tone la nishati za mbingu na ardhi. Sasa Hamza hakuishia kumvunja mkono tu, kwani pale pale kwa kutumia mguu wake wa kulia alimchota mtama, na kabla hajakaribia chini alikishika kichwa chake na kama anacheza mieleka alikipigiza kwenye sakafu ya meli. Ase alikuwa ni kama amegongwa na gari kutokana sasa na namna kichwa chake kilivyopasuka. Kilichoonekana ni damu na uji uji mweupe. Kitendo kile kilifanya sasa maharamia wote kutoa macho huku akizitafuta pumzi kwa shida. Yaani lilikuwa ni tukio la kutisha kweli kweli, msikilizaji. Hamza licha ya kufanya ukatili huo kwa binadamu mwenzake hakuonekana kuwa na hatia hata kidogo. Baada ya kusukumiza na teke mwili wa Mzee Tui, alichukua bastola yake kiunoni. Oya, I say ilikuwa ni bastora ambazo zinazalishwa na kampuni ya Wiz and Smith na inabeba risasi 5 pekee, lakini kwa uwezo wa kulenga shabaha ambao alikuwa nao, risasi hizo 5 zilimaanisha ni vifo vya watu wangapi? Watano. One shoot one head. Sasa kitendo cha Hamza kunyanyua ile bastora na kuwalenga wale majambazi wa kundi la nafsi zinazotangatanga, waliingiwa na utashi wa haraka wa kutaka kujilinda. Hivyo kwa wale, yani kwa mara nyingine kwanza walianza kumshambulia Hamza, lakini sasa Hamza alikuwa ni kama robot. Alikuwa akijua ni muda gani risasi itatoka na itapita wapi, kwani aliweza kukwepa zote kwa spidi kubwa sana. Na wakati huo sasa bunduki aliyoshikilia mkononi ilikohoa risasi 5 mfululizo. Baada ya milipuko ile mitano, majambazi watano wa kundi la nafsi zinazotangatanga walidondoka chini wakiwa hawana uhai tena. Sasa baada ya kuona risasi zimemuishia, yeye alichokifanya alitumia ile bunduki kama jiwe na kumrushia ninja aliyekuwa mbele yake kwa kumlenga eneo la kichwani. Na ninja yule hakuwa na muda wa kutosha wa kukwepa silaha ile.
Na ilimpiga kwa nguvu kubwa eneo la kichwani, na pale pale alidondoka chini na kupoteza fahamu. Hatimaye sasa walibakia waitekaji watano wa kundi la nafsi zinazotangatanga, na walikuwa katika hali ya uoga kiasi kwamba yani hawakutaka kurudisha mashambulizi na kuangalia namna ya kukimbia kwa kujitupa majini. Lakini Hamza alikuwa fasta sana, kwani kwa uwezo wake alikuwa ameshawafikia na alimshika wa kwanza shingo yake, na kama anacheza mieleka alimshusha na kumbambiza chini kwenye sakafu ya meli, na kilichotokea ni uti wa mgongo na ubongo wa nyuma kumwagika. Yaani kilikuwa ni kitendo cha haraka sana. Hamza alikuwa ameshamaliza maninja wote wa kundi la nafsi zinazotangatanga kwa kuwaua vifo vibaya sana, na hakuna hata mmoja ambaye mwili wake ulibakia katika umbo zuri. Hakuna, yani wote waliharibika, aidha kichwa au mkono. Maharamia wale walijikuta sasa wakishangazwa na tukio lile kwa kiasi kikubwa. Unajua katika maisha yao hawakuwahi kuona mtu ambaye anaweza kuua kwa kutokutumia nguvu nyingi kama Hamza. Yaani kwa ufupi hawakutafasiri alichokuwa akifanya Hamza kama kuua, bali ni kama mtu anayekanyaga mdudu ili kumuua. Jambo la kushangaza zaidi ni miondoko ya kiustadi ya Hamza. Oya, mwamba alikuwa akitoka sehemu moja kwenda nyingine kwa namna ambayo ilikuwa ikifurahisha macho na kuzubaisha kwa wakati mmoja. Lakini sasa yani ni hali ambayo haikuachii uelewa wa aina yoyote ile. Yaani kwa lugha nyepesi ilikuwa ni ngumu kujifunza kila ambacho alikuwa akifanya. Basi bwana, baada ya kumaliza kundi la nafsi zinazotangatanga, hatimaye macho yake sasa yalitua kwa mzee Benjamin na mwanae. Mzee Benja muda huo macho yake yalikuwa mekundu huku akiwa anatetemeka kama ameona jini. James woga ulimzidi na hata kusimama alishindwa zaidi tu ya kupiga magoti. James akasema, Hamza, naomba usiniue. Naomba yaani nichukulie tu kama uvundo, sina thamani ya kuuliwa na wewe. Aliongea James, ajitahidi kupasha viganja ili aonewe huruma. Hamza alitembea mbele yao, na wakati alipokuwa akitaka kuwamaliza aliweza kusikia sauti ya Captain Kenny kutoka nyuma ikimwambia, unathubutu vipi kuua watu ambao wapo chini ya sisi the Shark? Hivi unadhani mimi Captain Kenny cheo changu nimekipata tu kwa kubembeleza watu ama? Aliongea kwa Kiingereza huku akiwa na hasira. Na muda ule ule alitoa kijikofia chake kilichochakaa kichwani na kukitupia pembeni. Kenny, msikilizaji, licha ya kuwa captain wa boti hiyo, lakini alikuwa pia ni mwanajeshi ambaye aliasi. Ndio nakupa hiyo siri. Yaani alikuwa na mafunzo ya nishati za mbingu na ardhi kufikia level ya mzunguko kamili. Hivyo matumizi yake ya silaha aina ya upanga na visu, licha ya kwamba alikuwa ni makali, lakini alikuwa na usahihi wa kushambulia kwa kasi kubwa. Yaani kwa lugha nyepesi ni ngumu kukwepa shambulizi lake, kwani utashi wake ni zaidi ya binadamu wa kawaida. Sasa kitendo cha Kenny kuongea kwa hasira, alikuwa tayari na upanga kwenye mkono wake na kumsogelea Hamza kwa nguvu kwa ajili ya kumfyeka. Lakini Hamza alikuwa mwepesi mno kutabiria upanga ule utakapopita, na alisogea pembeni na ukaenda kugonga kingo ya meli ile. Aisee, upanga ule aina ya kitara uliishia kuacha cheche nyingi ambazo zilisambaa na kuonekana licha eneo hilo kuwa na jua la machweo. Captain Kenny hakuishia pale. Baada ya kuona shambulizi lake la mwanzo limepita, aligeuka kwa kasi na kushambulia kwa mara nyingine akimlenga Hamza eneo la kiuno. Lakini sasa kabla upanga ule haujamfikia Hamza, alikuwa amekwisha kuruka kwenda juu, na kilichotokea aliukanyaga ule upanga kwa kidole gumba, na kutokana sasa na nguvu ambayo Kenny alishikilia ule upanga na namna ambavyo Hamza alitumia nguvu kukanyaga ule upanga, alijikuta akipiga yowe la maumivu mara baada ya kuhisi mkono wake ni kama umepigwa na nyundo hivi. Hamza hakujali makelele yale, kwani alimpiga kigoti cha taya, na ilikuwa ni bahati tu hakutumia nguvu kubwa kumshambulia, la sivyo Kenny angepoteza maisha pale pale. Hata hivyo kigoti kile kilimfanya kurushwa juu na kudondoka chini kama furushi, akitanguliza mgongo huko damu nyingi zikimtoka puani na mdomoni. Sasa maharamia wote waliokuwa juu ya meli hiyo walishikwa na mshtuko. Unajua siku zote walikuwa wakimwogopa bosi wao kwa uwezo wake mkubwa, lakini kilichokuwa kikiendelea mahali hapo, bosi wao alikuwa ni kama binadamu wa kawaida ambaye alishambuliwa kwa staili ya pigo moja tu mpaka kuwa chini. Sasa Hamza alichukua ule upanga wa kitara chini na kisha akamwekea Kenny shingoni. Listen careful. For the sake of Leviathan, I'll give you a chance to live. Aliongea Hamza akimaanisha kwamba kwa ajili ya Leviathan atampatia nafasi Kenny ya kuendelea kuishi.
Sasa mara baada ya Hamza kumaliza kauli hiyo, alishika ule upanga pande zote na kitendo cha kuukunja tu pale pale ulikatika vipande viwili. Kwa Kenny upanga wake ulikuwa wa kihistoria kubwa sana, na aliamini ndio moja ya upanga mgumu sana kuwahi kushika katika maisha yake. Lakini sasa kwa namna ambavyo Hamza aliukata, yaise alijikuta akishangaa sana sana tu. Yaani tena hakuongea chochote, kwani alijihisi kuwa dhaifu mno kwa wakati huo. Hata kama alikuwa na nguvu chache zilizokuwa ndani ya mwili wake, bado alijihisi mdogo mbele ya Hamza kuendelea kushindana naye. Alisha kushukuru maamuzi yake ya kujiunga na kundi la maharamia la Sea Demons, la sivyo siku hiyo asingekuwa hai tena. Muda huo Afande Mwiba aliweza kusaidiwa kutoka kwenye bahari akiwa ameloa, huku sura yake sasa ikiwa imebadilika kutoka kujiamini na kuwa ya mtoto aliyeadhibiwa na wazazi wake na kushika adabu. Wakati akiwa majini alikuwa na hasira kiasi kwamba alipanga akipandisha juu ya meli atazipiga, yani atapigana tena na Hamza. Lakini sasa kile ambacho alikuwa akishuhudia kilimfanya kunywea na hakutaka hata kumkaribia Hamza. Wanajeshi wa kitengo cha Malibu walipata kuelewa kwamba sio kosa la Afande Mwiba kumdharau Hamza, bali uwezo wa Hamza ulikuwa ni wa juu mno, kwamba udharau au uheshimu Hamza hawezekani. Sasa vile vipande viwili vya upanga alivyovunja alivirushia mbele ya mzee Benjamin na mtoto wake, kila mmoja chake. Nikiwaua nitakuwa najichafua tu, nawapa nafasi ya kujimaliza wenyewe, aliongea Hamza. Hamza aliona hao binadamu walikuwa wamepoteza kila kitu katika maisha yao na walikuwa ni zaidi ya binadamu wa kawaida, hivyo hakutamani hata kuwaua. Lakini hawakuwa tayari kupoteza uhai na waliendelea kusujudu mbele ya Hamza wakiomba kusamehewa. Hamza hakuwa amekuja eneo hilo kutoa msamaha, na kutokana na hilo aliwasogelea na kuwashika kola za mashati yao na kisha akawasukumia wote baharini. James na baba yake walishia kutapatapa kwenye maji huku wakipiga mayowe ya kuomba msaada kwani wanazama, lakini hakuna aliyepiga hatua kuwasaidia kwa kumhofia Hamza. Hamza aliona hiyo ndio njia pekee ya kumlipizia Edina na baba yake kisasi. Sasa mara baada ya kulipiza kisasi cha kwanza, pale pale alimkumbuka mwanamke Lamla. Najua hata wewe msikilizaji utakuwa na hamu sana, huyu mwanamke kaenda wapi? Sasa na Hamza naye mwenyewe ndio muda huu anamkumbuka Lamla. Alikumbuka kama sio tamaa za huyu mwanamke Lamla kutaka kukwapua utajiri wa familia Reji, yote yasingetokea. Hivyo hakutaka kumwacha kirahisi. Ase, kulikuwa kuna mwanamke wa makamo hivi, yuko wapi? Baada ya kuuliza hivyo, akajibiwa, unaongea sana kijana. Unadhani kwa ulichonifanyia nitakujibu kila unachoniuliza? Wewe na jeshi la Tanzania mmemuua rafiki yetu kwenye maji ya kimataifa. Hili swala likifahamika, unadhani tutaonekana vipi? Hamza akasema ya kwamba kama heshima umeitengeneza mwenyewe na huwezi kuilinda, huwezi kunilaumu mimi. Ken akajibu, hata kama mimi ni dhaifu kuliko wewe, usisahau kundi letu ni wanachama wa Sea Demons. Nitamuelezea mkuu Lavithian kila kitu kilichotokea hapa. Usione hapa eti kwamba eti ndio imeisha, hapana. Aliongea Ken. Wanajeshi wa kitengo cha Malibu mara baada ya kusikia kauli hiyo wajikuta wakianza kupaniki. Sababu kubwa ya wanajeshi hao kuhofia swala hilo ni kutokana na serikali nyingi duniani zilikuwa zikitumia maharamia na ulimwengu wa giza kuagiza silaha na kununua teknolojia kwa siri sana ili kufanyeje, kujitengenezea uwezo binafsi ambao hautambuliwi na maadui. Sasa kama serikali ikinunua silaha zao zote kwa njia ya kawaida, inahatarisha usalama wa nchi kutokana na kwamba madili hayo yote yanaweza kugeuzwa kuwa udhaifu pale serikali ikiingia katika vita. Kwa sababu kila silaha ambayo inamiliki itakuwa inafahamika uwezo wake pamoja na udhaifu wake. Hivyo kwa serikali ambazo hazitengenezi silaha zao wenyewe kama Tanzania, walikuwa wakitumia makundi ya kiharamia na soko la giza kuingiza baadhi ya silaha muhimu. Sasa Afande Barafu na Afande Mwiba walikuwa ndio viongozi wa misheni hiyo, na chochote kikitokea wangeulizwa wao. Sasa Afande Karo akasema kwamba Captain Kenny, hili swala halina uhusiano wowote na jeshi la Tanzania, hivyo nakushauri kulichukulia kwa uangalifu. Captain Kenny alishia kutoa tabasamu la kejeli na alionekana kufurahia wasiwasi waliokuwa nao wanajeshi hao wa Tanzania. Akasema ya kwamba ni jeshi lenu lililomleta huyu kichaa hapa. Ni kweli hatuna uwezo wa kushindana na nyie kama nchi, lakini hii haimaanishi itakuwa ni sawa mbele ya bosi wetu. No.
Aliongea na muda ule ule alimpa ishara kijana wake kumpatia simu ya mawasiliano ya satellite. Afande Mwiba na Afande Karo hawakutaka kumzuia. Afu isitoshe hawakuwa na haki ya kufanya hivyo. Unajua kitu pekee ambacho waliona wanapaswa kufanya ni kujiandaa namna ya kwenda kujieleza kwa wakuu wakisharudi. Sasa Afande Mwiba akasema ya kwamba Hamza, ona sasa ulichokifanya. Wakituongelea vibaya kama jeshi kwa Sea Demons, hata mshauri mkuu hawezi kutoka katika hili. Aliongea Afande Mwiba akimbebeshea lawama Hamza, lakini upande wa Hamza hakuwa hata na wasiwasi. Alikuwa akimwangalia Kenny akifanya mawasiliano kwa utulivu. Sasa Captain Kenny akasema, ya ni mimi Kenny, kiongozi wa The Shark. Nina swala la dharura la kuripoti kwa mkuu Leviathan. Hakikisha naongea naye moja kwa moja. Aliongea Captain Kenny. Msikilizaji, juu ya bahari ya bluu, meli kadhaa za kivita zenye rangi ya fedha ya kijivu zilikuwa zimejipumzisha juu ya uso wa bahari na kufanya eneo hilo sasa lionekane kama ngome ya chuma juu ya bahari. Juu ya meli hizo kulikuwa kuna bendera kubwa zilizokuwa zikipepea zenye mistari ya rangi nyeusi na nyeupe, zikiwa na nembo kubwa ya maharamia walioshikilia mikuki na kufanya zionekane bendera ambazo hazikuashiria amani. Kulikuwa kuna kila aina ya maharamia waliokuwa na rangi na mili tofauti tofauti, na wakati huo baadhi yao walikuwa wakishindana kupigana, huku wengine wakijirusha baharini na kupiga mbizi bila vifaa. Sasa katika deki ya boti ya kifahari mbele kabisa alionekana mwanamke wa kizungu mwenye nywele nyeupe aliyevalia bikini akiwa sasa amekaa kiasarasara tu, huku sasa ameshikilia simu ya upepo, na mara baada ya kuongea kwa sekunde kadhaa alionekana akikimbilia juu kabisa meli hiyo. Juu kabisa deki alisimama mwanaume mweusi mwenye mwili mkubwa wa miraba minne, huku sasa akiwa na nywele za rasta. Alikuwa ni mrefu karibia mita 2 hivi. Mkononi alikuwa ameshikilia glasi yenye kilevi cha vodka kwa mkono wa kushoto, na kulia kwake alikuwa amemshikilia mtoto mdogo wa kike wa umri wa miaka kama 3 hivi. Msichana huyo mdogo macho yake yote yalikuwa akiangalia glasi aliyoshikilia yule mwanaume kwa macho yaliyojaa matamanio, na kumfanya sasa yule mwanaume mweusi kuanza kucheka mara baada ya kuona mtoto huyo anatia huruma kwa tamaa za kutaka kuonja kila kitu. Sasa sauti ilisikika kusema ya kwamba Leviathan, I saw it. Ni sauti ya yule mwanamke aliyevalia bikini iliongea akimlenga yule mwanaume mwenye mwili mkubwa. Hey Debbie, hebu onja kidogo. Monica mama yako ana shida. Aliongea Leviathan. Sasa Monica akajibu ya kwamba yani binti yako ndio kwanza anafikisha miaka 3, afu unataka kumnywesha vodka? Unapanga kumfanya naye kuwa haramia au? Aliongea Monica huku akimwangalia mume wake kwa macho makali na kumkwapua binti yake. Msichana mdogo Debbie alionekana kutia huruma baada ya mama yake kumharibia kutokuonja utamu wa vodka. Leviathan akasema sio tatizo lolote kwa mtu kuwa haramia. Mimi nataka kumtengeneza aje kuwa mungu wa kike wa bahari kama enzi zile. Aliongea Leviathan huku sasa akiwa na tabasamu la kizembe. Monica akasema mfuta kabisa hayo mawazo yako. Debbie akishafikisha umri wa kwenda shule, mimi namrudisha nyumbani. Nishaongea na boss tayari. Kwa hiyo mwakani naenda kuanza kazi. Na kama unataka kutuona unaweza kuja New York. Leviathan akajibu, darling, bado tunataka kuendelea na kazi yako ya uandishi wa habari, eh? Hivi kuna faida gani kila siku tu kufukuzia taarifa za hao mabepari? Wakikuchokoza je? Monica akajibu, nani wa kunichokoza bila sababu zaidi yako? Kipindi kile nilienda kwenye usaili na matokeo yake ukanileta baharini kwa miezi yote ile. Eh? Sasa mwanangu ashafikisha miaka 3 tayari. Unadhani kuendelea kukaa hapa ni bora kuliko hao mabepari unaowadharau? Leviathan akajibu, darling, huwezi kunilaumu mimi juu ya hilo. Nilikuwa busy kupambana baada ya kuzingirwa, ndio maana mimi nilikosa muda wa kukurudisha nchi kavu. Alafu mimi sidhani kama ni swala la kulalamika, ile hali ndio kipindi kile ulianza kunipenda kwa ushujaa wangu. Aliongea Leviathan huku akicheka. Monica akasema, huna aibu. Hivi nani anaweza kupenda mtu kama wewe? Hebu shika simu huko bwana. Nadhani kuna kitu hakipo sawa kwa yule kijana wetu mpya. Aliongea Monica akimkabidhi Leviathan ile simu ya upepo na kuweka sikioni. Hey, Kenny, kuna shida gani wewe bwana? Hivi hujui sasa hivi nipo likizo? Jamaa aliongea kwa kufoka.
Najua Mkuu Leviathan, naomba uniwe radhi kwa kukusumbua, lakini kuna swala kubwa limejitokeza.
Oya, kama umejamba achia ushuzi bwana usambae. Unajibanabana nini? Aliongea huku akiwa hana ridhiko kwenye uso wake.
Tumeshambuliwa na jeshi la Tanzania kupitia kitengo chao cha Malibu na wameua watu 10. Washirika wetu wa nafsi zinazotangatanga wamedharau kwa 100% nguvu yetu kama Sea Demons.
Malibu? Wewe upo kwenye maji ya kimataifa wewe. Kwa nini Malibu wakushambulie?
Ndio, ni kweli nipo kwenye maji ya kimataifa. Walitushambulia kwa sababu tulikuwa tuna watu ambao wanawahitaji na sisi sasa tukakataa kuwapa kutokana na kuwalinda kwa sababu walishatulipa.
Aliongea Kenny na bwana yule alikunja sura akasema, okay, nimekuelewa. Nitawasiliana na mkuu wa kitengo cha malipo kupata maelezo ya kina. Sasa baada ya Leviathan kuzungumza hivyo, upande wa Captain Kenny mara baada ya kusikia maelezo hayo kutoka kwa bosi wake, furaha ilimvaa pale pale. Akasema, thank you for protecting us, Lord Leviathan. Even if we are to die here today, we would be grateful to you for your boundless kindness. Ambapo kwa Kiswahili alimaanisha kwamba hata kama wakifa ndani ya eneo hilo, basi wataendelea kumshukuru Bwana Leviathan kwa fadhila zake. Sasa mara baada ya kumsikia Kenny akitoa shukrani, kila mmoja upande wa jeshi la Malibu walijikuta sasa wakijawa na wasiwasi mno. Walijua fika ndani ya dakika chache makao makuu watapokea simu kutoka kwa Leviathan. Sasa afande Mwiba Line akasema, pumbavu kabisa Hamza, yaani umetuingiza kwenye matatizo da. Hamza alishia kutoa tabasamu ambalo halikueleweka na alimsogelea Kenny kwa spidi kubwa kiasi kwamba hakujua hata amesogelewa vipi na kumfanya atetemeke. Sasa akasema kwamba bosi, huyu Mtanzania anataka kuniua. Hata kabla hajamaliza, Hamza alishampokonya simu ile.
Ni nani huyo Gia Mkela anayethubutu kugusa vijana wangu?
Upande wa pili sauti ya Leviathan ilisikika kifoka kwamba ni nani huyo kinyamkela anayethubutu kugusa vijana wangu? Wakati Hamza ndio kapokea simu. We mjinga, unafoka nini sasa? Ni mimi hapa, aliongea Hamza. Msikilizaji, kulikuwa kuna ukimya wa sekunde kadhaa upande wa pili wa simu. Na mara baada ya nusu dakika kupita, sauti ya Leviathan ilisikika ikiongea kwa kutetemeka na hata ule ubabe wake wote uliisha.
Ndio bosi, ndio bosi.
Leviathan sauti yake ilisikika kwa kukatika katika kama mtu ambaye anapumua kwa shida. Leviathan, wewe ni mshenzi sana. Makucha yako yamekuwa ni marefu sana siku hizi eh? Yaani umefika mpaka kwenye ukanda wa Afrika Mashariki eh? Huyu mtu wako anayejiita Kenny ana kiburi na majigambo mno. Ametumia zaidi ya watu 100 kuninyoshea bunduki zao.
Nani bosi? Bosi, dhani kama unaweza kulaumu kwa hilo. Mimi ningejuaje ni wewe bosi wangu? Kwa hiyo naomba niwe radhi sana. Samahani kwa hilo bosi wangu. Mimi nisingejua kama ni wewe.
Upande wa Leviathan alielezea kwa wasiwasi mkubwa. Ilionekana Leviathan alikuwa akimfahamu Hamza. Sasa kitendo cha Hamza kuongea na bosi wake kwa sauti ya utulivu kabisa. Tena Hamza hata kumuita bosi wake mshenzi na mjinga. Captain Kenny wasiwasi ulimvaa pale pale mara baada ya kugundua kuna kitu hakipo sawa. Yaani ilionekana dhahiri Hamza hakuwa akimwogopa hata kidogo Leviathan. Na aliongea kwa upole, pengine kwa kujali watu waliokuwa karibu yake. Sasa mara baada ya akili yake kufanya kazi, vigoti vya miguu vilianza kulainika na kwa haraka sana aliwashikilia vijana wake kuweka silaha chini. Upande wa Leviathan alielezea kwa uangalifu akihofia Hamza kukasirika kwa kuona yeye ndio kahusika.
Bosi, unajua mwenyewe kabisa mimi nishaanza kuzeeka na mara chache kabisa naingia kwenye mitego ya vijana wangu. Huyo bwana amekukosea sana, na kama utataka kupunguza hasira zako unaweza kumuua tu, na mimi Leviathan sitaongea chochote. Bosi, naomba uniamini mimi kabisa, mimi natamani sana kuja Tanzania. Binti yangu Debbie kashakuwa mkubwa na hajawahi kukuona. Oh, tena nimekumbuka bwana. Mke wangu Monica naye hajawahi kukuona bosi.
Leviathan aliongea kila neno ambalo lilimkalia kwenye mdomo wake na kumfanya Hamza asijue acheke ama alie. Inatosha sasa mzee, mimi sijawahi kusikia kundi la Kiaramia linaloitwa The Shark. Nadhani pia ni kawaida kwao kutokunifahamu kama mimi siwafahamu. Hivyo nitakuacha udili nao hili mwenyewe. Huyo mkeo na binti yako nadhani siku moja tu nitapata nafasi ya kuonana nao. Furahia maisha mdogo wangu. Lakini usiniibie kila kitu, vinginevyo usije kunilaumu nitakachokufanya.
Sawa bosi. Wewe ndio mwenye kauli ya mwisho. Nitadili na Kenny mwenyewe.
Nadhani tumeelewana. Nampatia simu sasa. Aliongea Hamza na kisha alimpatia simu Kenny ambaye alikuwa akitetemeka tetemeka. Msikilizaji, hivi umesikia kauli ya Hamza eh? Anayeongea naye kwenye simu ni mzee, lakini Hamza anamwambia usijali mdogo wangu. Just imagine mzee anaitwa mdogo wangu, lakini Hamza huko akija ana miaka kama 20 na anadharaulika wororo yaye gai gai gai. Hey, yeah. Sasa Kenny kwa Kiingereza akasema, Master Leviathan, nini kinaendelea? Hamza ni mtu unayefahamiana naye?
Leviathan akasema, wewe sikia ninachokueleza. Huyo mtu chochote atakachokuambia unapaswa kutii. Ukipona kwenye mikono yake leo hii, maana yake ni fadhila zake kwako.
Kuhusu yeye ni nani, huna vigezo vya kumjua, pumbavu kabisa. Hivyo usiulize maswali bwana.
Aliongea Leviathan akiwa serious kabisa. Sasa Kenny akasema, yes master, I understand. Aliongea Kenny haraka haraka huku sasa akiwa na wasiwasi.
It is dead. Save it well and stay low from now on.
Aliongea Leviathan na pale pale alikata simu. Sasa kitendo cha Leviathan kukata simu, mke wake Monica alimwangalia kwa shauku kubwa. Akamwambia Leviathan, huyo uliyekuwa ukiongea naye ndio mnayemuita my prince? Leviathan akasema ndio. Najua imepita zaidi ya miaka miwili tokea nisikie sauti yake mara ya mwisho. Monica akasema, ni lini sasa niweze kukutana naye ana kwa ana, eh? Kila siku nasikia uzushi wa kila aina ukimuelezea. Wengine wanasema sijui ana damu ya kifalme kutoka jumba la kifalme la Uingereza. Wengine wanasema sijui ni mtoto wa mwangalizi mkuu. Mimi nina maswali mengi sana juu ya kila aina ya maneno niliyosikia, kama ni ya kweli au la. Kama nikipata nafasi ya kufanya naye mahojiano, basi nitapata umaarufu mkubwa na itanisaidia kwenye taaluma yangu. Aliongea Monica. Leviathan akasema, acha hizo kipenzi. Kuna mambo mengi sana ya kuandika kuhusu bosi wangu, lakini sidhani kama utaruhusiwa kuyaweka hadharani. Sasa Monica kwa hasira akasema, yani huna maana wewe. Kwa hiyo kujigamba kwako kote kwamba una rafiki naye kuliko mtu yoyote ilikuwa ni bure tu. Eh? Wewe ndio unasema kwamba wewe ndio una ukaribu naye kuliko hata mtu yoyote. Sasa kama unashindwa nikifanya naye mahojiano, kwa nini yani kwamba eti unashindwa mimi nikifanya naye, okay. Kwa nini sasa hata kukutana naye mimi tu na Debe unashindwa kutusaidia? Eh? Kwa nini lakini? Leviathan akasema, wewe hatuna ujasiri wa kumsumbua. Bosi hataki kabisa tukimsogelea. Aliongea sasa akivuta pumzi nyingi na kuzishusha. Sasa baada ya kitendo hicho, pale pale aligeukia upande wa Tanzania na kupiga goti la utii wa kijeshi na kutamka maneno kwa nguvu akisema Selafi. Sasa upande wa Kenny aliongoza kundi la maharamia wenzake na walipiga magoti mbele ya Hamza kijeshi. Kenny akasema, Mr. Hamza, please forgive us. We have eyes but we failed to recognize you. Aongea akimaanisha kwamba wanaomba msamaha, kwani wana macho lakini wameshindwa kumtambua. Kitendo kile unajua kiliwafanya maafande wa kitengo cha Maribo kuwa katika hali ya mshangao mkubwa. Walishawahi kuona matukio ya kushangaza lakini hawakuwahi kuona tukio la kushangaza kama hilo, na kila mmoja aliishia kujiuliza Hamza ni nani? Who is Hamza? Kiasi cha kumfanya Leviathan asimfanye kitu. Sasa Afande Barafu na Afande Mwiba walishindwa kuzuia hofu yao. Walijifikiria wao wenyewe na kuona haikuwa kwa bahati mbaya kwa mtu kama Hamza kufahamiana na mshauri mkuu wa jeshi. Kitendo cha kwanza kufikiria alichokifanya tokea dakika aliyokutana naye Afande Mwiba alianza kukosa utulivu. Yaani kila kitu aliona kipo nje ya uwezo wake. Hamza akasema, simameni sasa. Tumepoteza muda mwingi sana na sitaki kuendelea kubaki hapa. Aliongea hivyo, alitaka kufanya haraka ili kumrudia Regina ambaye alijua lazima atakuwa kwenye majonzi makubwa na anahitaji mtu wa kuwa naye pembeni yake. Sasa Hamza akauliza kwamba huyo Lamla yuko wapi? Kenny kwa heshima akasema yupo ndani pale. Hamza akasema ukiongoza njia anataka kumuona. Kenny akasema yes, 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 no problem. Sasa Captain Kenny hakuthubutu kukataa na aliongoza njia kuingia kwenye cabin, sehemu ambayo Lamla aliingizwa. Sasa mara baada ya kuingia eneo la mapumziko, alisukuma mlango wa upande wa kulia na hatimaye Lamla aliyekuwa mwekundu kama nyanya kutokana sasa na kuchezea kichapo alionekana. Macho yalikuwa yamemvimba kwa kulia na muda huo hakuwa hata anafahamu. Kwa makovu yaliyokuwa kwenye mwili wake ilionyesha dhahiri alikuwa amechezewa na wanaume kibao sana. Sasa Kenny akasema, Mr. Hamza, huyu tuliuziwa na yule baba na mtoto wake. Hamza upande wake alikuwa akijua maharamia ni watu wa aina gani, hivyo hakushangaa kwa kilichomtokea Lamla. Hamza akasema mwamsheni. Kenny akasema unataka kumchukua? Ngoja basi nimfungulie. Hamza akasema sitaki kumchukua. Huyu anaweza kuendelea kubakia hapa na mtamtumia tu mnavyotaka nyie. Msikilizaji umeshtuka eh? Hamza mpango wake ulikuwa ni kumuua Lamla, lakini aliona itakuwa ni vizuri zaidi kuwa hai kuliko kufa bila kuteseka. Sasa mara baada ya kumalizana na Kenny, alitoka katika meli hiyo na kuingia kwenye ile boti ya uvuvi kutafuta mwili wa baba mkwe wake na alifanikiwa kuupata. Sasa lisali moja baadaye, kwa kutumia boti ile ya mwendokasi waliweza kurudi Tanzania nchi kavu. Giza tayari lilikuwa limeshaingia. Hamza alimpigia Regina simu, lakini sasa aliyepokea alikuwa ni shangazi.
Hey, hello Hamza, hali ikoje?
Aliongea hivyo shangazi tena kwa sauti yake ya kijeshi. Mzee Benjamin pamoja na familia yake tushamalizana nao na kundi lote la nafsi zinazotangatanga wamekwisha kufariki. Mwili wa marehemu nimerudi nao.
Good. Good job. Hakika madam hajakosea kukuchagua. Peleka mwili wa marehemu hospitalini ukahifadhiwe na taratibu zingine zitaendelea. Regina yupo hospitalini kwa sasa.
Oh, nini kimemtokea Regina?
Alipoteza fahamu tu baada ya kusikia taarifa za kifo cha bibi yake. Sasa hivi hali yake ya akili haijakaa sawa, ndio maana ameachwa akae hospitalini kwa muda.
Sawa shangazi, mimi nikikamilisha huku basi nitakuja huku mara moja.
Aliongea Hamza na kisha alikata simu. Basi bwana. Huku upande wa Dastan ikiwa ni saa 1:30 kuelekea saa 2 kamili, alionekana Kanali Dastan akiingia katika jengo la makazi la Dosam Homes eneo la mji wa kitajiri Dar es Salaam. Sasa Kanali Dastan, kitendo cha kuingia katika mazingira ya jengo hilo, hisia zake zilikuwa nzito kutokana na taarifa za kifo cha aliyekuwa mmiliki wa kampuni ya Dosam, ambao ndio wamiliki wa jengo hilo la makazi namba 1 Afrika Mashariki na Kati kwa usanifu wa hali ya juu na mvuto, kwamba amefariki. Sasa alikuwa ndani ya eneo hilo kwa ajili ya kuonana na hawala wake ambaye ni Tresha Noah. Mara baada ya kupanda lifti kwa dakika kadhaa, ilienda kufunguka kwenye penthouse ndani ya jengo hilo. Ndani ya Tanzania nzima hakuna mwanamke ambaye alikuwa akiishi maisha ya kifahari bila ya kuwa na kazi ya kueleweka kama Tresha Noah. Kitendo cha kuishi katika floor ya mwisho ya jengo hilo la apartment za Dosam Homes ilikuwa ni ishara tosha maisha yake hayakuwa ya kawaida likija swala zima la hela. Msikilizaji, najua umesikia neno penthouse. Unajua mara nyingi penthouse sio kama apartment za kawaida, yaani unaweza kuita nyumba juu ya ghorofa. Sijui tumeelewana? Sasa Tresha Noah ndio alikuwa akiishi peke yake juu ya nyumba juu ya ghorofa. Kanali alikuwa na wasiwasi wa kuja ndani ya apartment hizo kwa sababu alikuwa akijua gharama za Tresha kuishi ndani ya hilo jengo zilikuwa zikilipwa na Mheshimiwa Elias Mbilu. Na kwa namna yote ile lazima ameweka watu wake wa kumfuatilia Tresha, anaingiza nani ndani ya huyo nyumba na nani anatoka. Kwa hiyo mchana wa siku hiyo, mara baada ya mwanamke huyo kumwambia akutane naye ndani ya jengo hilo, alipinga, lakini Tresha aligoma na kumwambia kama anataka kuonana naye basi anapaswa kufika ndani ya hilo eneo bila kukoswa ndani ya saa moja. Kanali mara baada ya saa kutoka kwenye lifti hiyo, hatimaye alibonyeza kitufe maalum na ndani ya sekunde chache alipokelewa na mwanaume aliyevalia sare za hudumu na kumkaribisha. Alimwambia karibu sana Mr. Karibu. Aliongea kijana na kanali alitingisha kichwa na kisha kuzama ndani. Hakushangazwa na mazingira ya kifahari ya eneo hilo kwa sababu haikuwa mara yake ya kwanza kufika. Sasa kanali akuuliza kwamba Tresha uko wapi? Aliuliza kanali mara baada ya sasa kuona eneo la sebleni halikuwa na mtu. Akajibiwa karibu afande. Sauti iliyomjibu karibu afande ilikuwa ni sauti nyororo ya mwanamke ambaye ilisikika sauti kutokea upande wa kushoto kwake. Na kanali mara baada sasa kugeuka aliweza kukutana sura ya mwanamke mrembo Tresha aliyevalia bathrobe na bonnet ya rangi ya rose kichwani. Licha ya bwana huyu kuwa na mke na watoto, lakini kwa urembo wa Tresha, kila anapomtia machoni mwili wake yani unamsisimka na kusahau kabisa mpaka familia yake. Tresha pia ni mwanamke ambaye alikuwa akiwajulia sana wanaume. Yaani alikuwa ni fundi wa kucheza na kila mwanaume kiasi kwamba ilikuwa ni ngumu kutoka kwenye mtego wake. Kati ya watu walioingia mazima kwenye mtego wake ni Dastan pamoja na Mheshimiwa Elias Mbilu. Akasema, "Hey, mbona umekuwa mnyonge ghafla?" Aliongea na kisha kimadaha alizipiga hatua na kumsogelea Dastan. Na kisha alitaka kumkiss, lakini Dastan alisogea nyuma kumkwepa na macho yake aliyageuzia kwa mhudumu aliyekuwa akimwangalia. Kanali akasema, "Tresha, unaniingiza kwenye mtego, si ndio?" Aliongea Kanali huku akibadilika kidogo. Sasa baada ya kuongea hivyo, Tresha alitoa tabasamu na kisha alimwangalia yule mhudumu kwa macho makali, na kitendo kile kilimfanya aondoke haraka ndani ya eneo hilo. Tresha akasema, unamaanisha nini mtego sweetheart? Dastan akasema, yani umenilazimisha kuja nyumbani kwako na nilitegemea mazingira labda yatakuwa ni ya kikazi, lakini unaanza kunitega mbele ya kijana wako. Hivi unataka kuniingiza kwenye matatizo na wala wako Elias ama? Aliongea kwa sasa sauti ikipanda juu kidogo. Na swala lile tofauti na kumshangaza Tresha lilimchekesha. Sasa Dastan akasema ya kwamba mimi niko serious alafu unacheka. Sasa baada ya Dastan kuzungumza hivyo, Tresha alimsogelea Kanali karibu kabisa na sura yake, huku mkono wake wa kushoto ukiwa katika eneo la suruali yake kana kwamba ni kuna kitu alichokuwa akitafuta, na swala lile lilianza kumbadilisha Kanali na mboni za macho kuanza kucheza cheza. Tresha akasema, Dastan, unatakiwa kuelewa mipaka yangu kama mimi ninavyoielewa na kuheshimu ya kwako. Nikiambiwa nikuchague wewe au Elias, nitaishia kumchagua Elias kwa sababu licha ya umalaya wake lakini hana mke. Mimi nakuona mjinga tu ukianza kuonyesha wivu mbele yangu.
Aliongea na kisha alipeleka mkono na kushika kidevu chake kilichojaa ndevu kana kwamba sasa anakichunguza, na kisha alimwachia mara moja na kugeuka huku sasa akitembea kimadaa na kumpa ishara ya kumfuata. Dastan alishia kumwangalia mrembo huyo kwa sekunde kadhaa na kisha alimeza mate mengi na kuzipiga hatua kumfuata nyuma nyuma, na walikuja kutokelezea kwenye lounge ambayo ilikuwa ikionyesha mandhari yote ya jiji. Satresha alijibwaga kwenye kiti cha uvivu huku sasa akikaa kiasarasara tu na kumfanya Dastan kutumia nguvu nyingi kujizuia. Alikuwa akiyapenda sana maisha yake na kwa namna yote hakutaka kumsogelea Tresha kwa kuamini lazima mrembo huyo anachunguzwa na Elias. Hasa Kanali akiwa na utulivu akasema, uliondoka kimya kimya bila taarifa baada ya kuniambia swala la Amos. Tresha akasema, ndio maana ukanipigia mara zote hizo, si ndio? Kanali akasema, Amos alipotea kwa takriban wiki moja nzima. Sasa ulidhani mimi ningekaa kwa amani ili hali naona kabisa viashiria vya kazi yangu kuingia dosari? Aliongea na kumfanya mrembo huyo kutabasamu kidogo kisha akajibu, na sasa hivi unafanya naye kazi ili hali nilikwambia tumuondoe. Tresha aliongea hivyo huku akimwangalia kwa macho ya kejeli. Dastan akasema, tena usiulize bwana. Makosa yako kila siku yanagharimu mipango yangu. Nani alikuambia umteke Amos bila kunishirikisha? Tresha sasa huku akionyesha mshangao akasema, unamaanisha nini kumteka Amos? Kwamba mimi kumteka Amos bila kukushirikisha kivipi yani? Dastan akasema, kuona shangaa nini sasa? Ili hali kila kitu umefanya wewe, eh? Amos amenitishia kuniunganisha na makosa yako. Ndio maana mimi sikuwa na budi kushirikiana naye. Tresha akasema, yani Dastan, Dastan, Dastan unaongea ujinga Dastan. Yaani mimi kumteka Amos kivipi ili hali mimi nilikuwa nje ya nchi na mheshimiwa? Dastan akasema, kwa hiyo unamaanisha kumteka? Eh? Tresha, mwache maigizo bwana. Kama sio wewe, hawa ambao Amos anazungumzia umemteka ni wakina nani? Aliuliza, na swali lile lilimfanya Tresha kuonyesha kuwaza. Tresha akasema, Dastan, mimi nakwambia sijamteka Amos wala sijatoa maagizo yote ya yeye kutekwa. Kuna mambo mawili, aidha alitekwa kweli ama alikudanganya. Dastan akasema, wewe sidhani kama alinidanganya. Amos hajawahi kuongea kitu ambacho hakina kweli. Mimi nimeishi naye jeshini na namjua nje ndani tabia yake, hana vitisho vya hewa. Tresha akasema, mimi sijamteka bwana. Ila kama alitekwa kweli basi itakuwa ni Carlos. Dastan akasema, Carlos? Tresha akasema, ya, tokea ile siku Carlos ashindwe kumuua Amos kwenye ile hoteli, hakuwahi kuridhika. Yaani ni mtu ambaye hajawahi kujali matokeo kupitia maamuzi yake. Aliongea na kumfanya Kanali Dastan kufikiria na kuona pengine kuna uwezekano huo, maana hata yeye alikuwa akimfahamu Carlos. Sasa Dastan akasema tunapaswa kujihakikishia hili kupitia kwa Carlos kama alihusika. Aliongea na Tresha alitingisha kichwa kukubaliana naye. Basi Tresha akasema kwamba hey, vipi umefikia wapi Dastan? Madam kanipigia simu na kuniuliza maendeleo na mpaka sasa hatuna jibu la kumpatia. Wewe uliharibu kuwasiliana naye kabla ya kila kitu akijawa na uhakika. Aliongea Tresha. Dastan akasema kwamba sioni kama kuna haja ya kupanikishwa na madam bwana. Kama ameweza kuvumilia kwa miaka yote hiyo bila majibu, kwa nini sasa ashindwe kuvumilia kwa muda huu tu ambao tunaelekea kupata majibu? Tresha akajibu ya kwamba wewe ndio umempa matumaini. Aliweza kuvumilia kwa sababu ya matumaini kuwa madogo, lakini sasa hivi umeyapandisha. Dastan akasema, nimeyapandisha kwa sababu mimi na uhakika na alichorekodi Mchuku kina taarifa za kutosha tu kuhusu kifo cha Sedekia. Madam yeye anachotaka ni kujua tu kwa nini mtoto wake akapotea, lakini sisi misheni yetu ni tofauti. Sisi tunataka kujua nini kilichompoteza Sedekia. Msikilizaji, hebu nipe sikio kidogo. Umesikia alichokizungumza Dastan? Rudia tena kumsikiliza hii kauli ya kwamba madam anachotaka ni kujua kwa nini mtoto wake kapotea, lakini sisi misheni yetu ni tofauti. Tunataka kujua nini kilichompoteza Sedekia. Tulia, tutakwenda kujua kila kitu. Mpaka leo hujui hata mama yake Hamza alipo, hujui. Na mimi mwenyewe sijui. Kwa hiyo bwana, baada ya nani huyu Dastan kuzungumza hivyo, Trisha akauliza kwamba na tunajuaje sasa kama rekodi bado hatujaipata? Dastan akajibu tunakaribia kuipata. Trisha akasema unamaanisha nini? Dastan akasema Mchuku kaiuza kwa mtu mwingine na akapatiwa kiasi cha pesa ambacho alitumia kumlipia mtoto wake ada ya miula yote minne ambayo alikuwa amebakisha, lakini pia kwenye akaunti yake ya benki nimegundua amebakisha kiasi cha milioni 6 za Tanzania kwa ajili ya mtoto wake wa kiume. Trisha akasema hela zote hizo katoa wapi? Na kama ameiuza una uhakika gani tunaweza kuipata? Aliyenunua pengine anahitaji pia. Dastan akasema najua, ndio maana nilitaka kujua nani aliyemuuzia na nimeweza kujua hilo kwa urahisi sana. Trisha akasema ni nani? Aliongea Trisha kwa sasa akionyesha hali ya msisimko. Dastan akajibu ya kwamba hela zimehamishwa kutoka akaunti ya Dina kwenda akaunti ya mtoto wa Mchuku kiasi cha shilingi milioni 7.
Trisha akasema, Dina? Unazungumzia Dina yupi? Dastan akasema, mkuu wa mtandao wa Chatu. Aliongea Dastan na kauli yake ile ilimfanya Trisha kutoa macho. Akasema ya kwamba, yani unamaanisha Mchuku aliyemuuzia ni Dina? Huyu huyu mwanamke katili nimjua mimi? Aliongea huku sasa akionyesha hasira kwenye macho yake. Dastan akajibu ya kwamba oye, hebu acha kupaniki bwana, la sivyo hautaweza kuona maana iliyojificha katika matukio yote. Trisha akasema, sasa kuna maana gani iliyojificha hapo? Kama Dina ndio kanunua, maana yake sisi hatuwezi kuipata tena. Kanali akasema sio kweli, hebu fikiria vizuri. Unadhani kama Dina aliitaka hiyo rekodi angefanya kosa la kuacha traces za muamala kama huu tuuone? Aliuliza Kanali na kumfanya Trisha kumwangalia. Trisha akasema anamaanisha alifanya makusudi ama? Aliuliza na Kanali alitingisha kichwa kubali. Kanali akasema unajua wafanyabiashara wengi wa ulimwengu wa giza njia zao za malipo sio kama hizi za kwetu. Malipo yao ni aidha cash moja kwa moja ama kwa njia ya cryptocurrency. Lakini awamu hii Dina amefanya kosa la wazi na kutumia njia ya malipo ambayo inafuatiliwa na benki kuu. Aliongea hivyo Dastan, na maneno yake sasa yaliweza kumwingia Dina. Dina akasema maana yake aliacha nyayo za sisi kumjua ndio anayemiliki hiyo rekodi, si ndio? Dastan akajibu 100%. Na hapo uwezekano wa kuipata ni 50/50. Na inaweza kuongezeka mara baada ya kujua anataka nini na kwa nini alinunua kwa Mchuku kabla yangu. Afu kitu kingine kilichonifikirisha leo juu ya mzunguko wa hela ambao ulikuwa ndani ya akaunti ya marehemu Mchuku. Alikuwa na mzunguko mkubwa wa hela katika akaunti yake. Sasa hili imenifanya niamini kuna siri nyingi ambazo alikuwa akikusanya katika gereza la Silo, na kuna mtu ambaye alikuwa akimuuzia kila alichokuwa akipata na pengine ndio mshirika wake mkubwa. Trisha akasema, yani unataka kusema kila alichokuwa akipata alikuwa akimuuzia Dina ama? Dastan akasema mimi sina uhakika, lakini uwezekano huo upo. Leo Amos alienda gerezani kufanya uchunguzi wa kimaswali na inaonekana Mchuku hakuwa akifanya kazi peke yake. Aliongea hivyo Dastan na Trisha alionekana kufikiria. Akasema ya kwamba kwa Dina tunapaswa kujiandaa. Taarifa ni kwamba nguvu yake kwenye ulimwengu wa giza hapa Tanzania imeimarika maradufu zaidi. Baada ya Trisha kuzungumza hivyo, Dastan akasema ni kwa sababu ya mahusiano yake ya karibu na Hamza. Trisha akasema Hamza? Dastan akasema ndio. Huyu Hamza anafahamiana na mshauri mkuu wa serikali. Nadhani unaelewa nguvu ya mshauri mkuu. Ndio aliyepunguza nguvu ya watu kutoka binamu kuingilia siasa za Tanzania. Kulikuwa kuna uchunguzi uliokuwa ukiendelea juu ya huyu bwana anayeitwa Hamza. Lakini sasa umefungwa kutokana na maagizo yake, na hakuna mtu yoyote ndani ya kitengo na hata kwa mkuu wa majeshi hajapinga. Aliongea Dastan, na kauli ile sasa ilifanya Trisha macho yake kuchanua. Trisha akasema, anaonekana sio wa kawaida eh. Ndio maana hata Elias alikuwa akilitaja jina lake mara nyingi sana. Dastan akasema, unajua kinachoshangaza zaidi ni nini? Trisha akasema ni nini? Dastan akasema ndio mume wa bosi wa makampuni ya Dosam. Aliongea na kauli ile sasa ilimshangaza kwa mara nyingine Trisha. Trisha akasema, yani ana uhusiano wa karibu na mrembo Dina na kisha ni mume wa Regina, mmiliki wa hili eneo ninalojivunia nalo. Dastan wewe unatania bwana. Aise, unajua unanitia shauku ya kutaka kumjua eh? Ina maana huna hata picha yake nimuone anafanana vipi? Aliuliza Trisha huku akijiambia pengine huyo ndio mwanaume wa kumpa moyo wake. Yaani kama ameweza kumpagawisha Dina na mrembo Reji, we basi hawa wazee wengine hawa kina Rais Elias sijui kina nani, hawa hamna wafai. Ameona huyu sasa ndio. Jamani, kuna watu hapo kazini, yani kuna mtu hata akijua umeoa sio kigezo cha kushindwa yeye kukufuatilia. Ndio maana ya neno michepuko yani. Kwa hiyo Trisha alitaka hata picha yake. Dastan akasema picha yake mimi ninayo hapa, ngoja nikuonyeshe. Aliongea Kanali na kisha alitoa simu yake na kwenda upande wa picha. Sasa wakati Kanali akimkabidhi Trisha ile simu, sauti ya kike nyororo ilisikika ikiita dada. Iliita kutoka nyuma yao na kufanya Trisha kugeuka. Trisha akasema, Anita unafanya nini hapo bwana usiku wote huu bila kupiga hata simu eh? Aliongea Trisha bila kubadili muonekano huku akimwangalia msichana mrembo aliyesimama nyuma yake. Akajibu ya kwamba nimetokea nyumbani kwa Chris kwenye msiba na ni karibu tu na hapa, so nimekumiss dadangu. Aliongea Anita na pale pale alimsogelea na kumbusu Trisha shavuni. Ilikuwa ni sahihi kwa Hamza kumuona Anita mrembo. Msichana huyo alikuwa amefanana sana na Trisha muonekano. Sana. Alikuwa mrembo mno japo hakumzidi dada yake. Pengine alikuwa amemzidi kabla ya kufanyiwa upasuaji wa kuongeza urembo.
So wakati Anita anasimama ndio muda ambao aliweza kuona picha ya Hamza kwenye simu aliyoishikilia dada yake Tresha. Anita akasema, dada, kwa nini una hiyo picha? Huyu si ni Hamza huyu? Aliongea Anita huku akikwapua simu ya dada yake na kuanza kukuza ile picha. Na swali lake halikumshangaza Tresha tu, lilimshangaza mpaka Kanali. Tresha alimwangalia mdogo wake kwa macho yaliyojaa maswali na alitaka amuelezee alikuwa akimjua vipi Hamza. Haikuwa kwake tu, hata kwa Kanali Dastan alikuwa hivyo hivyo. Anita akasema, Hamza kabadilika jamani, sio yule aliyenipigiaga magoti akinitaka. Msikilizaji, kumbukeni kaka Anita ndo kalitongozwaga na Hamza kipindi wapo chuo, kakamkataa. Unakakumbuka? Ndo aka sasa. Hamza akasema, poa, leo umenikataa, ila kesho utakuja kunitafuta wewe mwenyewe. Ndo aka Anita sasa. Kwa hiyo sasa kaliongea hivyo huku sasa kakikuza picha ya Hamza kuikagua kama vile hakuwahi kumuona hapo kabla. Sasa Tresha akasema, yaani Hamza amekupigia magoti kwa kukutaka wewe? Anita, hebu kaa kwanza chini na utuambie unamjua vipi Hamza na uache uzushi wako. Kanali akauliza kwamba Tresha, mdogo wako si ni mwanafunzi wa chuo cha Femu? Aliuliza Kanali Dastan kana kwamba kuna kitu ambacho alikumbuka. Tresha akasema ndo anamalizia sasa hivi mwaka wa mwisho. Kanali akasema okay, basi nadhani ni kweli anamfahamu Hamza na yeye ni mwanachuo pale, japo wanachuo wake una mashaka. Aliongea Kanali na kauli yake ilimfanya sasa hata Anita kushangaa. Anita akasema, Uncle Dastan, unamaanisha nini? Aliuliza Anita. Alikuwa akimfahamu Dastan kwa kutambulishwa na dada yake. Sasa licha ya Anita kuuliza swali hilo, Kanali hakuonyesha kutaka kulijibu na alimwangalia Tresha kwa ishara ya kuelewana. Tresha akauliza kwamba Anita, umesema huyo Hamza alikutongoza au ni kama ulivyo na tabia tu ya kuzushia watu maarufu kukutongoza? Aliuliza Tresha kwa sasa akimpokonya mdogo wake simu ile. Anita akasema, dada, mimi nakwambia ukweli kabisa. Kila mtu ndani ya darasa letu anajua na hata baadhi ya wanachuo wanajua dada. Alifanya hivyo mbele ya watu kabisa na ndio maana mimi nilimkataa dada. Aliongea sasa akikaa chini kimapozi. Upande wa Tresha na yeye alionekana kuangalia picha ile kwa umakini mkubwa, kama yani utafikiri ni kana kwamba anajaribu kuvuta kumbukumbu, aliona wapi hiyo sura. Akasema nadhani hata mimi nishawahi kumuona. Aliongea na muda ule ule alionekana kukumbuka. Tresha akasema, Amiri, yes. Nilimuona na Amiri kwenye lifti ndani ya ile jengo. Msikilizaji, kabla tujakwenda mbele, unakumbuka mwanzoni kabisa Amiri amemchukua Hamza, amempeleka kwake kwenda kumfungia kamera. Ndio mara ya kwanza Hamza na Tresha wanapishana pale. Hamza ndo akamuelewa Tresha akasema, hii pisi kali. Amiri ndo akasema, mtu mwenyewe amejichonga tu, sijui kaenda Mloganzila pale. Kajichonga. Sio tu shape yake, kaenda tu kuijaza huko Turuki. Kwa hiyo Tresha kuonekana kuwatilia sana maana, ndio maana walipishana tu pap. Kwa hiyo hapa ndipo Tresha nakumbuka, wow, nilimuona na Amiri kwenye lifti ndani ya ile jengo. Anita akasema ni kweli Amiri ni rafiki yake. Kanali akauliza Amiri ndio nani? Sasa akajibiwa kwamba Amiri na Madam ni ndugu. Ni mtoto wa mzee Harfani maarufu kama tajiri wa Zanzibar. Mpenzi wake ni Melissa, anaishi hapa na ndio namuonaga mara kwa mara. Siku moja mimi nipishana na Amiri akiwa ametangulizana na huyu kaka, ila hapa amebadilika. Aliongea Tresha sasa akikagua. Anita akasema, dada hata umeona eh? Yaani Hamza amebadilika sana dada. Yaani usio yule mimi niliyemkataa dada. Jamani watu, yaani watu wanakataliwa ndio wanakuwa wazuri jamani. Tresha akasema, pengine alitaka tu mkatae. Sasa akauliza, una maisha nini wewe naye dada? Aliuliza, lakini muda ule ule Kanali alimpa ishara Tresha asiongee chochote. Sasa akaongea kibaba akasema, namaanisha sio level yako bwana. Mimi nakushauri tu akikutongoza tena mkubalie. Alafu hebu mtu achie kwanza nafasi kwanza bwana, mimi na mazungumzo na Dastan. Basi aliongea kibabe na Anita alishia kusimama huku sasa akipiga piga miguu chini kwa hasira. Yaani zile hasira za kuigiza giza ile za kidekodeko, kisha akaondoka. Sasa Tresha akasema ya kwamba kwa nini hujataka mimi nimwambie kuhusu Hamza kuwa mume wa Regina? Kanali akajibu ya kwamba hii ni taarifa nyeti. Na unajua kabisa Anita anasoma chuo kimoja na Hamza. Kama akienda kuongea huko itakuwa ni habari kubwa na unaweza kumuingiza mdogo wako kwenye matatizo na pengine hata Hamza kujua uwepo wetu. Aliongea Kanali kwa tahadhari. Na kauli ile ilionekana kumuingia vizuri Tresha.
Tresha akasema, kwa hiyo nini kinafuata sasa? Kanali akasema, huu ndio muda sahihi wa kukamilisha hatua ya pili ya mipango yetu, wakati wanausalama wengi macho yao yakiwa kwenye uchaguzi. Anaongea Kanali. Sasa Tresha akajibu, sasa vipi kuhusu Amos sasa unamdhibiti vipi? Maana kila kitu atataka kujua. Dastan akasema, Amos niachie mimi. Najua namna kudili naye, lakini nikuhakikishie tu hawezi kuharibu mipango yetu. Ni swala tu la sisi kuwa makini. Aliongea na Tresha alitingisha kichwa kubali. Sasa Kanali akasema ya kwamba kesho nitaenda kuonana na Dina, nione naye anasemaje, na baada ya hapo mimi nitakupatia mrejesho. Tresha akasema, Elias naye anaonekana kuhitaji kujua kinachoendelea juu ya hiyo rekodi. Kwa hiyo sijui nini kinaendelea, lakini kuna dalili za kutosha, sio taarifa nyepesi. Dastan akajibu ya kwamba nakubaliana na wewe. Ndio maana tunapaswa kuwa wa kwanza kupiga hatua kwenye hili, na na uhakika hatupo peke yetu tunayoitafuta. Aliongea Dastan na Tresha alitingisha kichwa kubaliana naye. Sasa saa moja mbeleni, wakati Hamza akiingia ndani ya maeneo ya hospitali ya Mayaya Kliniki, aliweza kukutana na Priscilla na ilionekana alitoka kuonana na Regina. Priscilla akajikuta tu anaita, "Hey, Hamza." Priscilla ndio leo kwa kwanza kumuona Hamza. Hivyo mara baada ya Hamza kusikia akiitwa aligeuka. Hamza ni kama na yeye hakutegemea kumuona Priscilla ndani ya eneo hilo. Tokea siku aliyoachana naye kwenye tukio la uzinduzi wa album, yani hakuwasiliana naye tena. Hamza akasema, "Oh, Priscilla, mambo." Alisalimia Hamza huku sasa akiweka tabasamu kwenye uso wake. Mimi niko poa, poleni kwa msiba. Da, asante. Ndio natoka kumuona Regina. Ndio, na anaonekana kukusubiri. Wai basi ukamuone. Aliongea Priscilla huku akionekana yani ni kama mtu ambaye aliyeonekana kugundua kitu baina ya Hamza na Regi. Maana siku zote alikuwa akijua mahusiano ya wawili hao yalikuwa ya kikazi zaidi. Lakini siku hiyo aligundua kuna kingine. Hamza hata yeye alitaka kumwahi Regi, hivyo hakutaka kumpa Priscilla muda mwingi na alishia kutingisha kichwa kumwaga. Lakini wakati sasa akipiga hatua kumpita, aliitwa kwa nyuma na kumfanya kusimama. Priscilla akasema, nilikupigia simu mara kibao ila ukuwa ukipatikana. Aliongea Priscilla na kauli ile ilimfanya Hamza kujishika pua akasema, nilikuwa sehemu ambayo haina mtandao ndio maana. Aliongea hivyo na Priscilla alitingisha kichwa. Akasema, nilitaka tu kukuambia asante sana kwa zawadi ya gauni. Aliongea Priscilla tena kwa sauti ya chini na Hamza alitoa tabasamu la kukubali. Hamza akasema, sisi ni marafiki Priscilla wa muda mrefu sana. Kwa hiyo niliona ni sahihi gauni lile likiwa mali yako, maana ni kama sasa umetengenezewa wewe. Aliongea Hamza huku akimpa tabasamu la maana. Na kauli ile ilimfanya Priscilla kutabasamu na kumpa ishara ya kuendelea na safari, na Hamza alitingisha kichwa na kumwacha bila kugeuka nyuma. Lakini sasa upande wa Priscilla, baada ya kupiga hatua kadhaa, aligeuka nyuma na kumwangalia Hamza akitokomea. Aliwaza akasema, nilidhani ni mahusiano ya kikazi pekee. Sikudhania Dina atakubali kufunga naye ndoa. Aliwaza hivyo kwa macho huzuni kidogo na kisha aliendelea na safari. Msikilizaji, kweli ni kwamba mtu ambaye Hamza alikuwa akiongea naye kwa lugha ya Kifaransa siku ile kabla ya kuelekea ukumbini eneo la tukio, Hamza alikuwa akifanya mawasiliano ya kufanikisha gauni alilovalishwa Priscilla kuwa mali yake. Sababu ya kufanya hivyo ni kutokana na kwamba magauni kama hayo mara nyingi sio ya kuuzwa, kwani yanakuwa kama sehemu ya maonyesho, na ikitokea mtu akipenda vazi hilo huweka oda maalum na ndio hutengenezwa. Inafanyika hivyo kutokana na gharama kubwa ya utengenezaji. Hasa Priscilla hakuwa mshamba. Mara baada ya meneja wa duka la gauni hilo kumpigia simu na kumwambia gauni hilo limelipiwa na asirudishe, alishangaa sana, kwani kwake hata kama alikuwa na hela isingewezekana kulinunua. Sasa baada ya kuhoji ndo alikuja kugundua Hamza alitumia connection zake na kumlazimisha mmiliki wa duka kuliuza kwa lazima. Jambo hilo lilimfanya kuwa na shauku mno na kujiuliza ni connection gani Hamza alikuwa nayo mpaka Mama Sedekia, bosi mwenye msimamo wa maduka hayo, kukubali kuuza gauni hilo kirahisi. Jambo lingine ambalo lilimshangaza ni kiasi ambacho gauni hilo lililipiwa. Yaani ilikuwa ni hela kubwa ambayo hajawahi kuwaza kuitumia kwa ajili ya kununua nguo moja tu. Priscilla alitamani kumuuliza Hamza kwa nini kamnunulia gauni hilo la bei ghali, na alitamani pia kuirudisha kwa Hamza, lakini habari za msiba ndo zilimfanya kuweka swala hilo kiporo. Sasa huko kwa Regina alikuwa amekwisha kuamka na alikuwa ameegamia kwenye chago ndani ya wodi ya VIP. Sasa baada ya kumuona Hamza akiingia ndani ya wodi hiyo, kulikuwa na ishara ya kufarijika kwenye macho yake.
Shangazi mara baada ya kumuona Hamza alijiongeza haraka haraka na kuwaaga anaenda kumwandalia Regina chakula cha usiku, na wote walitingisha kichwa kubaliana naye. Sasa Hamza alisogea taratibu na kwenda kukaa kwenye ukingo wa kitanda na kumwangalia Regina kwa macho yaliyojaa huruma. Da, ase, lile swala limeisha, anaongea Hamza. Anayetokea mara ya kwanza kutana na Regina hakuwahi kumuona akiwa katika hali ya namna hiyo ya kudhoofu. Regina akasema, nimesikia kutoka kwa shangazi. Asante kwa kuniokoa na kunisaidia kwenye vitu vingi, aliongea Regina kwa sauti hafifu. Hamza alishia kuangalia chini huku akicheka na alinyoosha mkono wake wa kushoto uliokuwa umevaa pete aliyopewa na bibi yake Regina na kumuonyesha. Unachoongea ni ujinga tu. Mimi ni mume wako, ndio maana hii pete ipo kidoleni. Kama unataka kunishukuru kwa nilichofanya, basi angalau niite mume wangu, aliongea Hamza huku akimkonyeza. Awamu hiyo Regina hakuwa na hasira zaidi, kwamba alimomosa tu lipsi zake na kuangalia chini. Ilionekana alikuwa akifikiria kukubaliana na ombi la Hamza. Dakika moja ilipita na Hamza aliona ni kweli Regina alikuwa akimfikiria na alishindwa kujizuia kusubiria kuitwa jina tamu. Bwana mtu ache bwana. Regina alitaka kuongea lakini alishia kushikwa na kigumizi. Hamza akasema, unafanya nini? Ongea basi. Aliongea Hamza lakini Regina alitingisha kichwa kataa. Regina akasema, nashindwa kukuita hivyo. Sasa Hamza mara baada ya kusikia kauli hiyo alifurahi mno. Kitendo cha Regina kujaribu kuongea kilikuwa na maana kubwa kwake. Maana alishia tu kusema alishindwa kukamilisha neno mume. Lakini sasa kwa sababu alikuwa akipitia wakati mgumu kwa muda huo, hakutaka kumlazimisha zaidi. Sasa dakika chache baadaye, shangazi alileta chakula cha usiku kwa ajili ya Regina ambaye hakugusa chakula kwa muda mrefu mno tokea atekwe. Japokuwa Regina alikuwa kwenye hali ya msongo wa mawazo, lakini alikuwa na njaa kali, hivyo alikula kwa kujilazimisha tu. Wakati akaendelea kula, ni kama kuna kitu alikumbuka na alimwangalia Hamza na shangazi. Vipi kuhusu Frankie? Reji aliuliza. Hamza ukweli hakujua Frankie yuko wapi. Ijapokuwa alikuwa ni mtoto wa nje ya ndoa, lakini bado alikuwa akitambulika kama nani? Mwanafamilia. Na Regina ingekuwa ni ngumu ghafla tu Regina kumchukulia kama mtu wa nje. Shangazi akasema, Regina, Frank sio kaka yako tena na sio mwanafamilia. Najua shangazi, lakini kila mtu anamjua kama mwanafamilia mwenzetu, kwa hiyo mimi siwezi kuvunja undugu ghafla tu. Baada ya Reji kuongea hivyo, shangazi akasema, Regina, naelewa unachopitia kwa sasa, lakini unapaswa kujua hatima ya familia ipo mabegani kwako. Huwezi kuyumba kwa kuwa na moyo mwepesi tu kwa watu waliokosea. Vinginevyo itakuwa ni kama sasa kufuga chui. Aliongea na kumfaa Reji kumwangalia shangazi yake kwa kiulizo. Shangazi, yani unanificha vitu vingi sana, kwa nini umebadilika ghafla tu? Aliongea Regina. Katika macho yake alikuwa akimjua shangazi Mariposa ni mwanamke ambaye umri umeenda na ana ukomo wa kufanya vitu vingi tofauti na kijana, lakini muda huo alimuona mtu tofauti ambaye anaweza kufanya kitu chochote ambacho kijana anaweza kufanya. Alafu kingine, namna yake ya uongeaji, aliona kabisa shangazi Mariposa, yani aliona kama shangazi yake ni yule anayemjua, basi angemuunga mkono kwenye swala la Frenki, lakini muda huo aliongea kama mlinzi. Shangazi akasema, Regina, nataka kukuambia kauli ya mwisho ambayo bibi yako alitaka uisikie. Reji kwa mshangao na shauku akasema, kauli gani hiyo? Shangazi akasema, ukikubali kuvaa taji, ukubali na uzito wake. Baada ya shangazi kuongea hivyo, kauli hiyo ilimshangaza mno Reji, kwani hakuelewa kwa nini bibi yake ameongea maneno aina hiyo kama kauli ya mwisho. Hata Hamza hakuelewa na aliona pengine majukumu ambayo Regina ameachiwa ni makubwa, ndio maana akaongea hivyo. Reji akauliza shangazi, lakini sisi si ni wafanya biashara tu hapa Tanzania, kwa nini bibi sasa kaongea kauli ya namna hiyo? Shangazi akasema kwamba Regina, unachotakiwa kukumbuka ni hayo maneno, na haya maneno yatakusaidia sana huko mbeleni. Kuna mambo mengi yanatokea katika maisha ya mwanadamu kama ilivyokutokea. Je, uliwahi kuwaza kuna ulimwengu wa giza hapo kabla na una nguvu kubwa? Aliuliza shangazi, na Reji alishia kukataa. Shangazi akasema hiki ndio kitu ambacho siku zote watu wa kawaida wanashindwa kuona. Vita halisi siku zote inapiganiwa gizani.
Haijalishi una utajiri kiasi gani au una ushawishi kiasi gani, mbele ya macho ya muuaji hakuna kiasi cha pesa ambacho kinaweza kutosha kuacha kuondoa uhai wako. Mtu yeyote ambaye anaitwa tajiri leo hii hajategemea uwezo wake wa nje tu ule unaoonekana, lakini pia kuna nguvu nyingine iliyojificha gizani. Sababu ya babu yako na bibi yako kukupa msaada wa kurithi biashara za familia ni kwa sababu baba yako hakuwa na uwezo wa kutosha. Hiyo ndio kauli ambayo alizungumza shangazi kwa Reji. Msikilizaji, unakubaliana na shangazi? Ha? Ya kwamba haijalishi una utajiri kiasi gani ama ushawishi kiasi gani, mbele ya macho ya muuaji hakuna kiasi cha pesa ambacho kinaweza kutosha kuacha kuondoa uhai wako. Mtu yote ambaye anaitwa tajiri leo hii hajategemea uwezo wake wa nje tu ule unaoonekana, lakini pia kuna nguvu nyingine iliyojificha gizani. Utaniambia kwenye comment msikilizaji. Ijapokuwa Regina bado hakuwa ameelewa vizuri, lakini pia aliweza kugundua kitu na aliishia kuinamisha kichwa chake chini, huku sasa akila kimya kimya tu akionekana kuna kitu ambacho anakiwaza. Shangazi kwa sababu sasa alikuwa na maandalizi ya msiba, aliondoka wa kwanza akimtaka Regina abakie hapo hospitalini mpaka siku inayofuata ili kupunguza uchovu. Hamza pia asingeweza kuondoka, hivyo alienda kukaa zake kwenye sofa na kuanza kuchezea simu yake kwa kuperuzi mtandaoni. Sasa saa 3 za usiku, ikiwa ni nusu saa tu tokea shangazi kuondoka, wafanyakazi wa ngazi ya juu wa kampuni waliweza kufika hospitalini kumtembelea Reji, kasoro Priscilla tu ambaye alikuwa ameshawahi tayari kufika na kuondoka. Taarifa za kampuni ya Dosam kurithishwa, yani kurithishwa yote kabisa kwa asilimia kubwa kwenda kwa Regina, haikuwa siri tena. Kuanzia siku hiyo Reji alikuwa ndio shahoda mkuu wa kampuni katika vipengele vya sheria na hadhi ya kifamilia. Hivyo kila mfanyakazi alitaka kujitahidi kuwa upande mzuri wa Reji kama bosi wa kampuni. Muda kama huu, utakubali tu uitwe chawa Promax, sawa. Watu wanakufahamu tu kwenye mafanikio. Anguka uone, ni wachache sana wanaobaki upande wako. Hata wanaweza wasiwepo kabisa. Kwa hiyo wakati taarifa zikitangazwa, makampuni ya Dosam kuwa chini ya umiliki wa Regina kama mwanahisa mkuu, upande wa kampuni ya Zena ilitangazwa kufirisika rasmi baada ya aseti zao kuhitajiwa na benki kama fidia ya malimbikizo ya mikopo. Sasa kutokana na taarifa hiyo ya kampuni ya Zena kufirisika, taarifa za Regina kuifanya kampuni hiyo kufirisika zilisambaa kwa wingi kuliko hata ile ya kuwa mrithi. Taarifa hiyo ilifanya viongozi wakubwa wa makampuni mengi nchini kupatwa na wasiwasi wa yani ule wasiwasi wa kiushindani dhidi ya Reji. Taarifa za kupotea kwa James na mzee Benjamin zilihusishwa na Regina pia, ambaye alionekana kufaidika zaidi kwa kipindi cha muda mrefu kwa kuilalia kampuni ya Zena. Hivyo kwa utashi wa watu waliamini kupotea kwa wawili hao ni Regina ambaye ndio aliyekuwa akihusika, huku wengi wakimbatiza jina la Black Widow, yani mwanamke hatari kama buibui. Basi ilikuwa ni saa 4 kamili za usiku na alionekana Eliza akiingia ndani ya wodi aliyolazwa Reji. Muonekano wa Eliza ni kama alitokea kazini na sio nyumbani, na alionekana kuloa kiasi kutokana na mvua kuanza kunyesha muda si mrefu. Hamza akasema, "Oh Lizi, unafanya nini hapa? Si nilikutumia message?" Aliuliza Hamza. Na namna ambavyo sasa alimuita ilimfanya Eliza kukosa utulivu, maana ni mara ya kwanza kuitwa hivyo mbele ya Reji. Eliza akasema, hata kama umeniambia anaendelea vizuri, haimaanishi ni kweli kwa mkurugenzi. Mimi nimechelewa kufika maana nilihitaji kuja wakati watu wakiwa wamepungua kidogo. Regina uso wake ulikuwa na ukauzu wakati wa kumwangalia Hamza, lakini hakuongea kitu na alimpa ishara Eliza kukaa kwenye sofa. Eliza mara baada ya kukaa alifungua mkoba wake na kutoa nyaraka. Akasema ya kwamba hizi ni nyaraka za mikataba ambazo Linda aliandaa leo. Alihofia kuja mapema kwa kuogopa kutakuwa na watu wengi, hivyo alinipatia nimsaidie kuzifikisha. Aliongea na kauli ile sasa ilimfanya Hamza kutingisha kichwa chake na kutokubaliana kabisa na hali ile. Hamza akasema, Eliza, kwa nini sasa tusiachane tu na masuala ya kazi kwanza eh? Bado hujapata nguvu za kutosha huyo bwana. Aliongea Hamza, na Eliza mara baada ya kusikia kauli ile haraka haraka irudisha zile nyaraka. Eliza akasema, samahani, nishazoea ku. Eliza alijikuta akishindwa kuongea neno na kigugumizi chake kilimfanya Regina midomo yake kucheza. Reji akasema, usiwe na wasiwasi. Hebu niziangalie kwanza, akili yangu haijachoka bado licha ya uchovu nilionao. Aliongea Reji na alipokea zile nyaraka kutoka kwa Eliza na kuanza kuzipitia taratibu taratibu. Hali ya chumba hicho ilikuwa nzito mno, na hiyo yote kutokana na triangle ya kimahusiano kwa wote watatu kutokuelezeka. Hamza hakuona tatizo sana kutokana na kutokuwa na aibu. Regina hakuwa na mabadiliko yote na alionekana kuwa serious kwa kila alichokuwa akifanya. Eliza ndiyo ambaye alikuwa na wasiwasi kuliko mtu yoyote hapo ndani. Alikuwa ashafanya maamuzi ya kuendelea na Hamza tokea wakiwa Morogoro mara baada ya Hamza kukutana na baba yake, lakini hakuzoea hali hiyo hata kidogo. Muda huo alijikuta hata akishindwa sasa kujua mikono yake aweke wapi. Alikuwa na wasiwasi mno kiasi sasa cha kumfanya hata kuanza kutoka jasho. Na wasiwasi wake ulimfikia Reji. Reji akasema, Eliza, mbona unatoka jasho sana? Unajisikia vibaya? Eliza akasema, hapana, niko vizuri, niko vizuri. Aliongea Eliza kwa sasa akijifuta jasho. Hamza aliona ni kama Regina anamuonea Eliza, maana alikuwa akijua hali hiyo inasababishwa na nini, lakini bado akauliza. Hamza akasema, Eliza, relax. Tunakwenda kuwa familia kuanzia sasa, kwa hiyo huna haja ya kuwa na wasiwasi hivyo. Eliza akasema, wewe hebu acha kuongea bwana. Eliza uso wake ulizidi kupata moto baada ya kuona Hamza anazidisha matatizo. Reji akasema, hebu kaa kimya bwana, wewe ndio unayemsababishia mwenzio wasiwasi. Hebu kakaa upande ule. Aliongea Regina kauzu. Hamza kwa utii alishia kurudi nyuma na kwenda kukaa mbali. Alijiambia ili mradi Regina ukichaa umpandi, basi anapaswa kuwa mtiifu. Reji akasema, naomba kalamu. Eliza akasema okay. Alisema hivyo huku sasa akipatwa na uweni, na kwa haraka haraka alichukua kalamu na kumpatia. Sasa Regina alionekana kusaini nyaraka hizo kwa dakika 20 zote mpaka kumaliza. Reji akasema, kuna kitu kingine? Aliuliza na kumfanya Eliza kusita kidogo, lakini aliongea akasema kwamba mkurugenzi, labda tu utakuwa haujaona taarifa zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii. Kuna uzushi unaoendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii wenye athari mbaya sana kwa kampuni. Watu wanasema umehusika na kupotea kwa James na baba yake na kupelekea kampuni ya Zena kufilisika. Reji akasema, unaogopa hisa zetu kushuka kwa sababu ya uzushi? Eliza akasema, ndio mkurugenzi, tumeanza ushirikiano wetu wa kibiashara na kampuni ya Morotech. Lakini vile vile malengo yetu ni kujipanua zaidi katika soko la Ulaya mwaka huu. Kama hisa zetu zikishuka sana, itaondoa hali ya kujiamini kwa wawekezaji na wanahisa. Reji akasema kitendo cha kampuni ya Zena kufilisika imetengeneza fursa kwa baadhi ya watu. Wanachokifanya sasa hivi tu ni kutibua tu kisimu wakati huo wakigawana mali. Eliza akasema, kwa hiyo bosi, vipi sasa mpango wako katika hili? Aliuliza Eliza na kumfanya sasa Reji kufikiria kidogo kabla ya kujibu. Akasema, ngoja nikuulize swali. Chukulia mpo kwenye boti katikati ya bahari na ghafla tu boti yenu ikapinduka na mkatumbukia majini. Eneo ambalo mmetumbukia kuna papa kibao wanaotaka kuwararua. Unadhani ni mbinu ipi nzuri ya kujiokoa? Aliuliza Regina. Wewe hapo msikilizaji, ungemjibu vipi Reji? Eliza jibu lake alisema ya kwamba inabidi kuogelea kwa spidi na kuwakimbia papa kwa kadri ya uwezo wako. Ndivyo alivyojibu Eliza. Lakini Reji alitingisha kichwa kataa, akasema huwezi kumzidi papa kwenye mbio za kuogelea wewe. Unachopaswa kufanya ni kuwazidi mbio wenzako uliozama nao na utafanikiwa. Akatoto kana akili. Reji aliongea hivyo na pale pale Eliza macho yake alichanua mara baada ya kuonekana kuelewa fumbo lile kwamba huwezi kumzidi papa mbio, ila kwa sababu mmezama wengi, unachotakiwa kufanya ni wewe kuwazidi wenzio mbio, sio kumzidi papa mbio. Ukiwazidi si hao wenyewe ndio wataliwa, wewe utasepa salama. Kwa hiyo Eliza akasema okay, nimekuelewa mkurugenzi, nitawasiliana na watu wa vyombo vya habari ambao tuna mahusiano mazuri nao na kuwapatia kazi. Aliongea Eliza. Hamza ambaye sasa alisikia kila kitu, alisha kujiambia kwenye mbinu Eliza kuwa vizuri kama Reji. Reji ni kichwa kingine bwana. Kwa ambacho alielewa ni kwamba kwa sababu alikuwa akiongelewa vibaya kwenye vyombo vya habari, basi anapaswa kuwaongelea vibaya wengine kuwazidi, na kwa sababu yanayoongelewa hayana ushahidi, basi ingekuwa ni rahisi kupindua meza na hatimaye ukweli utajitokeza. Yaani kwa lugha nyepesi, kama kuna mtu kalipa vyombo vya habari kumchafua Regina, basi anachoenda kufanya Eliza ni kulipa kiasi kikubwa zaidi ili kugeuza uzushi. Basi unajua tena waandishi wa habari wanavyoenda na upepo, yani hawaaminikagi. Ndio maana unasikia waandishi wa habari wanafiki. Leo atakupongeza, kesho anakukosoa. Kwa hiyo Eliza akasema kwamba mkurugenzi, mimi ngoja nikuache upumzike, nisiendelee kukusumbua. Aliongea Eliza akitaka kuondoka. Lakini Regina alimzuia, akasema senior, nina kitu nataka kuambia kabla hujaondoka. Aliongea Regina.
Eliza alijikuta akishikwa na wasiwasi, lakini mara nyingi akisikia Regina anamuita senior, basi ni swala linalohusiana na kazi. Reji akasema kesho nitasafiri kwenda nyumbani kumzika bibi na baba. Sitaonekana kazini kwa siku kadhaa. Sasa mkurugenzi, ukiondoka kwa muda mrefu, shughuli za kampuni ilikuwa na wakurugenzi wasaidizi wawili, na kwa sasa nafasi hizo zimebakia wazi. Kwa hiyo napanga kukuteua kuwa mkurugenzi msaidizi na Priscilla atakuwa ni afisa msimamizi mkuu wa kampuni tanzu katika kikao cha bodi ya wakurugenzi kitakachofanyika mwezi ujao mapema. Kwa hiyo kuanzia wiki hii nataka unikaimu kama CEO. Nitamwambia Linda kukusaidia kadri awezavyo. Aliongeza Regina, maana ilionekana Eliza alikuwa ameshaanza kupata wasiwasi, ndio maana akasema, mkurugenzi, sasa ukiondoka kwa muda mrefu shughuli za kampuni, akawa amekatizwa na Reji, ndio akawa amejibu hilo jibu. Sasa kitendo cha kusikia kauli hiyo, Eliza alijihisi kichwa chake ni kama kinapaa na muda wote ataweza kudondoka chini na kupasuka. Eliza akasema, mkurugenzi, hapana. Hicho cheo ni kikubwa tofauti na umri wangu. Eliza alijikuta akijitetea, lakini baada ya maneno hayo kumtoka, alijiona ni kama mjinga, maana kama ni umri, yeye alikuwa ni mkubwa kuliko Regina. Sasa Reji akasema, umri sio kigezo kwa ulimwengu wa leo. Kinachoangaliwa ni uwezo wako na uelewa. Mimi nimekuchagua kwa sababu unazielewa vizuri mbinu zangu za kibiashara kuliko mwandamizi yoyote ndani ya kampuni. Alafu kingine, mimi nakuamini sana. Ndio maana nilikupa hata kazi kubwa mazungumzo ya biashara na kampuni ya Moro. Eliza alijikuta akibakia kimya. Macho yake alichanua huku sasa akimwangalia Regina na kisha Hamza. Lakini mwisho wa dakika hakuwa na sababu ya kukataa. Akasema, nimekuelewa mkurugenzi, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu. Reji akasema, sitaki mtu ambaye atajitahidi, nataka mtu ambaye atafanya kazi zake vizuri. Ndio sera ya kampuni ya Dosam. Eliza akasema, nitafanya vizuri boss. Hamza Mwamba alishia kusikiliza mazungumzo hayo bila kupiga kelele. Moja ya kitu ambacho alimkubali Reji, oya, haka karembo kana uwezo wa kutenganisha masuala binafsi na kazi. Yaani ukisikia msikilizaji, mke anaolewa, basi sifa kuu ya mke ni akili. Shepu zitakutwa tu nje zinatumiwa basi. Ila hakuna kitu mwanaume kinachomvutia kwa mwanamke kama akili. Reji ameonekana kuwa na akili vibaya mno na kuweza kutenganisha masuala binafsi na masuala ya kazi. Sasa muda wote akikutana na Eliza, maongezi yao yani ni ya kikazi zaidi. Baada ya muda kidogo, Eliza aliondoka na kumwacha Hamza na Reji. Reji akasema, na wewe bwana unaweza kuondoka ukapumzike, haina haja hata kubakia hapa. Kwa nini isiwe na haja? Ni vizuri zaidi tukikaa wote hapa na kukuchangamsha, la sivyo utashikwa na mawazo tu. Aliongea na muda ule ni kama Reji amekumbuka, akasema, hivi ulijua shangazi anajua mapigano? Aliuliza, na swali lile sasa lilimfanya Hamza kushangaa kidogo, maana hakudhania Regina angeingia katika hiyo mada, lakini Hamza hakuona haja ya kumficha. Mtu ambaye ana mafunzo ya mapigano, mafunzo ya nishati za mbingu na ardhi, uwiano wa hatua, ni watu tofauti sana. Kadri unavyoangalia unaweza kumtofautisha na mtu wa kawaida. Kwa hiyo unasema na bibi alikuwa na mafunzo? Bibi yako hakuwa na mafunzo yote. Nadhani pia hata kwa babu yako pia. Pengine hawakutaka tu kujiingiza kwenye ulimwengu wa giza. Yaani ukizungumzia ulimwengu wa giza ni unamaanisha nini? Aliuliza Regina kwa shauku na kumfanya Hamza kukuna kichwa. Swali lako ni pana mno, sasa sijui hata namna kukujibu. Basi nieleze tu kwa kutumia msingi wa wale watu walioniteka. Sawa. Katika ulimwengu wa giza, kundi la nafsi zinazotangatanga wanachukuliwa kama kundi la daraja B, kwa sababu ukubwa wa shughuli zao ni mdogo na hawajapitia majaribio mengi. Kwa lugha nyepesi unaweza kusema mafanikio yao mengi yametokana na hila. Daraja B? Kwa hiyo unamaanisha kuna daraja A? Daraja la chini kabisa ni C na madaraja ya juu ni B, A na S. Ukizungumzia daraja S, unatoka kwenye kundi na unaingia kwenye umoja ama taasisi. Ni vigezo gani sasa vinatumika kuyapangilia hayo madaraja? Baada ya Reji kuuliza hivyo, kipi ambacho Hamza atamjibu kwamba ni vigezo gani vinatumika kuyapangilia hayo madaraja? Tutarudi msikilizaji kufahamu mengi zaidi. Tunatamani kusonga mbele, lakini kwa leo tuishie hapa eh? Yes. Tutajua sasa vigezo vipi vinatumika kuyapangilia haya madaraja, na tutajua sasa huko mbeleni mambo gani yanaendelea mara baada sasa Ya Reji kuonekana sasa kupewa ama kumiliki hisa za Dosam zote. Je, atapambana vipi na washindani wake? Je, itakuwa ni salama kwake kumiliki hisa zote ama? Lakini pia sawa, najua utakuwa unasema kwamba Hamza si yupo sawa. Jamani, naombeni mzingatie maneno ya Dastan. Inaonekana hivi nani ameshtuka kwamba mamake Hamza yupo? Mimi ninahisi hivyo msikilizaji. Lakini sijui. Hebu tushauriane kwenye comment. Unaamini mama yake Hamza yupo hai? Ha? Unaamini mama Hamza yupo hai? Na kama yupo hai, ndio nani? Au umeshapatwa na machare yoyote ya kuweza kumsikia hata akitajwa? Linganisha matukio msikilizaji, alafu utaniambia kwenye comment. Mimi mwenyewe sijui, sina uhakika, lakini sijui yupo. Anyway, tutajua mbele kwa mbele. Mwandaji Sasingano, aliyekusimulia ni mimi Lucas Lumbasi. Mungu awe pamoja nasi kwa mapenzi na neema yake. Atukutanishe sehemu ya 29. Bye bye.